Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Mange Kimambi hapa, baada ya Mange Kimambi kumlaumu sana Wema Sepetu na kusema kati ya vitu vya kijinga ambavyo Wema alishagawahi kuvifanya ni hiki ambacho amekisema kwamba yeye anapenda kupigwa, alafu kwenye platform yake kwenye IG yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 8.
Okay. Milioni 8.
Kwa hiyo Mange Kimambi bwana amekasirishwa sana na hicho kitu, akaona kuna watu wanalalamika wanapigwa, kwa sababu Mange Kimambi naye pia aliweza kumwandikia mpaka yani anatetea teteaga watu wanaopigwa pigwa, anamwambia bwana, kwani usiachane naye huyo mwanaume, nenda kwa mwanaume mwingine, utapata mwanaume ambaye anakupenda upendo wa dhati.
Kabisa. Wanaopigwa pigwa ya sure. Yeah.
Kwa hiyo naye pia anaonekana hapendi manyanyaso kwa wanawake.
Mapenzi sio kupigana by the way. Unapompiga mwenzio manake yaani unajua unamuondolea hata ile kujiamini.
Yeah.
Mwanaume anayepiga, yaani ukifuatilia mwanaume ambaye huwa anampiga mke wake ambaye anatesa, hata mwanaume akiingia mwanamke anakosa amani. Yaani anakuwa hana ile confidence, hata kujiamini anakuwa hakupo kabisa.
Sasa Mange Kimambi bwana yeye akaja akaandika, what really serious kabisa, wanawake wa Tanzania wanauawa na wengine wanapata vilema sababu ya kupigwa na wanaume. Alafu Wema maarufu kabisa, badala ya kutumia platform yake kukemea domestic violence, yeye anasema anapenda kupigwa. Da! Inabidi sometimes tuwe tunaangalia maneno ya kuongea jamani. Hata kama wewe unapenda, si ukae kimya, maana maneno kama haya yanaumiza watu wengine. Halafu Wema, hujapata mwanaume wa kukupiga wewe, unawashwa tu vibao tu na hao mabrazameni, ndio maana unasema unapenda kupigwa. Watu wanapigwa mpaka wanapata vilema. Kuna siku utaelewa nilichokiandika hapa. Anasema yani, kati ya vitu vya kijinga Wema kuwahi kufanya au kuwahi kusema ni hiki ambacho amekisema leo. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba huu ndo ujinga. Juzi tu Amber Rutty kapigwa na mumewe mpaka mtoto kafia tumboni. Alafu mwingine anasema anapenda kupigwa, eti kupigwa ni vizuri. Huyo hayuko vizuri kiakili.
Okay.
Anasema kwamba inafaa akachunguzwe.
Kabisa Amber Rutty yeah, si zile bado akamata zile chats akiwa na alikuwa na by the way mwenye kosa alikuwa ni Enock Bella.
Ambaruti alifia mtoto tumboni.
Enock Bella nadhani wanatugiza niwaletea, ndio alikuwa anamtumia message anamwambia kwamba mimi nakupenda, eh? Anamwambia lakini si unajua mimi na mume wangu. Anamwambia kwamba sawa, lakini mimi nahisia na wewe sana. Zile chats aliamua kuzivujisha na mpaka akavujisha na voice kabisa, akatoa kwamba mwamba anang'ang'aniza, lakini mshikaji alipokuja kukamata zile chats akaamini kwamba hawa watu wana mahusiano, akampiga mpaka akajikuta bahati mbaya mpaka ujauzito kawa umetoka. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo na
Sasa vipigo kama hivyo, Wema ndo unavitaka hivyo?
Wema anapenda kupigwa. Nani Elizabeth Michael naye anasema kwamba marehemu alikuwa anampiga na yeye, japokuwa marehemu atakiwa asemwe.
Kanumba.
Na akasema kwa ananipiga mpaka ananipigia panga, unajua zile. Sasa ukiwa watu wanalalamika kwenye vipigo, lakini wanajitokeza mtu anasema anapenda kupigwa. Hapo na watu wanasema kwamba wanamkataa wengi sana.
Sasa kwamba nimejaribu kuwaza eti huyo ni kioo cha jamii, anafundisha watu kupenda kupigwa kabisa. Yaani yeye ana accept domestic violence kweli? Anasema duniani tunaona mengi sana.
Kioo cha jamii. Yaani hapo angeongea tu mtu mwingine kawaida asema huyu si hata hajulikani.
Akili yake.
Akili yake ambapo kwanza huyo bangi huyo kijana. Anavuta bangi. Siku hizi madawa kulevya hadi. Kwa hiyo Wema Sepetu kaongea, of course japokuwa ni sio haja, yani yeye kwa upande wake. Sasa akajisemea yeye kwamba mimi nafsi yangu binafsi mimi kiukweli, yeye anasema mimi napenda kupigwa, lakini anasema kama unapenda ungekaa tu kimya, sio kuongea mbele za watu, afu unaongea na mtu ambaye pia yeye sio vibaya kwamba mbele za watu sasa kwamba mimi napenda kupigwa.
Kwa kupenda sio kosa, lakini kutangaza ndo kosa.
Bora tu unaambia hata mashoga zako kila kwa kweli mimi napenda kupigwa. Wakina Amber Lulu paka wanalia kwenye media, wanalia kwamba mimi ananipiga, amenipiga nikiwa mjamzito mpaka yani nikaugua kabisa karibia wiki mbili nipo ndani, lakini hakujali tena, amekuja nimejifungua tena amenipiga tena. Kwa kama mtu akurudia rudia sasa kile kitu kinamchosha. Sio kwamba sometimes kuna kukwazana kweli mtu mkapishana, lakini sasa hakuna anayependa kupigwa by the way.
Haongeza kwamba huwezi kutofautisha anasema kwamba huwezi kutofautisha violence na alivyomaanisha Wema Sepetu. Yeye anasema anapenda kupigwa kwa kuguswa tu, sio kudundwa kama mnavyodhani nyie waja.
Okay. Lakini sikipigo ni kipigo.
Kwamba huyu hapa amemtetea Wema.
Kwamba hamaanishi kwamba kupigwa kule.
Kupigwa kama
Ndio maana pia of course jana aliandika kwamba mimi, ila sio kupigana kama mwizi, kama ni labda nimekuibia nini au unipige.
wezi. Lakini kama Kama kaliongea point hivi eti.
Lakini akasema, kaongea tu wazi, mimi napenda kupigwa kwa kweli.
Ile kakisema tusipigane ila kama Kofi moja tu basi.
Kama wezi. Makofi mawili, matatu, nne, matano, sita, unamwacha hapo na unaendelea na shughuli zako. Yaani yeye lengo lake Wema Sepetu nilimuelewa sana kwamba yeye hata ule ujumbe, kuna mdada mmoja kaja kumtetea, anasema kwamba kikweli Wema Sepetu mnamwataki sana, lakini yeye anapenda kupigwa. Anasema kwamba yeye kikubwa apigwe alafu aje aombe msamaha. Yaani ndio furaha yake.
Abembeleze.
Yaani ile furaha kumtesa mtu, yani ile anakataa, si umenipiga haya tu, ana dash dash anataka kuondoka, anabembelezwa. Sasa kuna wanaume wengine wanakupiga halafu hata ule msamaha haupo.
Hakuombi msamaha.
Unasema sasa nini? Ushikaji kununda, yani hataki kuongea na wewe.
Lingine linakupiga linakufungia ndani na chapa mwendo.
Sasa linaondoka, unategemea kuja kuomba msamaha, na akirudi akwambia mbona hujapika? Unategemea kwamba naomba nisamehe nilikuumiza mke wangu, hii hapa zawadi. Anataka hivyo. Hawa watu wa hivyo hawapo, kuna wengine yani wapo hivyo by the way, wanakupiga tena kuomba msamaha na kuletea na vizawadi.
Aisha kufa
Wengine wanakupiga na kirudi nataka kutia chakula na muandalie kila kitu alichokuwa, yani hivyo na kila kitu, yani hivyo.
na unyumba umpe.
Sasa hizo unafikiria maisha kweli yatakuwepo, utatamani tena kuendelea kuwa na huyo mwanaume? Ndio unasema kwamba hapana, mimi lazima hapa nijikatae. Wema Sepetu hajakutana na watu vichwa, kama wanavyosema wakina MANGEKIMAMBI, hujakutana na watu.
Umeingia saa kwamba nyie nao mnazidi bwana. Kashasema hakumaanisha hivyo. Mtu asiongee kitu kidogo tu mnakuza. Hebu mnachosha bwana.
Okay.
Timu Wema hawa ni? Au ni watu walioelewa ujumbe wa Wema?
Walioelewa zaidi hakumaanisha hivyo, sema watu wanamwataki sana kwa maneno.
Umeingia saa kwamba alafu kasema kabisa sio kipigo kama unapiga mwizi, lakini bado waja wanakuza mambo.
Yeah, of course, yeye kashasema inabidi sehemu ya kupunguza maneno,
Kwa sababu kwamba anasema sio kipigo bali ni kofi, bali ni kikofi cha mahaba ndicho anachokitaka Wema.
sio kipigo cha umbwa mwizi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hii kauli si nzuri kabisa kwa mtu mwenye ushawishi kama yeye. Anasema kwamba say no to abuse and domestic violence. Kwa sababu kwamba Wema hajakutana na kitu chuma kwamba ana kitu chuma kibao tu anakojoa. Kwamba Wema hajakutana na kitu chuma kibao tu anakojoa. Unajua na maana gani?
Hajakutana na kitu chuma.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani Wema akiamua kukata umeme haangalii madhara yake kabisa.
Anakata muda wote.
Yani bila kuangalia madhara.
Najua hata kama kuna watu wanafanyiwa operation, yeye anakata tu chap.
Sasa kwamba sisi tunajinyonga mpate hasara maana hamtaki kutuposti.
Utajijua.
Kwa sababu kwamba jamani wa Tanzania, okay, huyu unaona kwa malia tangazo lake. Kwa sababu kwamba mwingine kwamba mwingine kauawa juzi tu na mumewe na binti mdogo mno, afu mzuri kweli kweli, kaacha watoto wawili, kamwisho kana miezi 3, wa kwanza na mwaka na nusu. Jamani hivi vitu vinauma.
Da, sure.